Na kwenye taarifa za spoti ni kuwa kamati ya kitaifa ya Olimpiki NOCK inanuia kujenga kituo cha Olimpiki cha kukuza talanta za chipukizi baada ya kutia saini mkataba wa maelewano na serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo imetenga shamba katika eneo la Ruai, eneo bunge la Kasarani. Vituo kama hivyo tayari vimefunguliwa katika mataifa 37 barani Afrika.
Kituo hicho kitajumuisha ukumbi wa michezo mbalimbali ikiwemo riadha, soka, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, mpira wa mikono, tenisi, kituo cha afya na kando na hayo kutakuwepo na vyumba vya malazi, maeneo ya mashabiki na ukuta utakaozingira kituo hicho. Vinara wa wakfu wa Olympafrica watazuru humu nchini ili kukagua shamba ambalo limetengwa, huku mradi huo ukitarajiwa kuanza hivi karibuni.
Go out there, get donor funding for us to take this city to the next level. For NOCK members, thank you so much for the initiative. And we are also requesting if we are able to do it in the 17 sub-counties, that will really help our youth, because if we empower our youth, then we are empowering a community that will be drug-free. We're going to minimize on idleness in our communities. So let's tap the talent that our youth have through sports.
Kituo hicho cha humu nchini kitatumiwa kukuza talanta za chipukizi na pia kuhusisha jamii katika masuala yanayohusiana na michezo.
What are we going to do in terms of changing the structure where we only have traditional medals? And we are saying the structure can only be changed in terms of the youth project. So these youth projects give an opportunity for us to introduce different sports to youngsters. And why is it important for youngsters? Because for people who are familiar with sports, it's at a young age where you can be able to develop technical skills. We've escaped too much as a country. We sent in people who get sports at advanced age and still win, and we are saying now is the right time to start giving the right skills. It will not just be about skills in sports. We are saying the youth center should also give people life skills.
Wanamichezo maarufu humu nchini akiwemo Victor Wanyama, Humphrey Kayange, Jane Wacu na Hellen Obiri wameunga mkono ujenzi wa uwanja huo.